Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika salihin. Ikhwati akhawati, ikhwati wa akhawati almushahidin, karibuni katika kipindi chenu kipya cha nasaha za adhuhuri. Nasaha hizi zinalenga kuyazungumzia mambo ambayo tunaishi nayo, mambo ambayo yamekuwa kama ada kwetu, tabia zilizokaa zikakita zikaenea zikaota mizizi katika jamii. Zinaweza zikawa mbaya, zinaweza zikawa nzuri. Kama ni mbaya, tunatafuta angalau solution ya kuepukana nazo. Kama ni nzuri, tunahimizana tutoke katika uzuri twende katika uzuri zaidi. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi umma bora kwa sababu ya kuamrishana na kukatazana. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Al-aya. Nyinyi mmekuwa kundi bora, umma bora uliotolewa kwa watu na kupelekwa kwa watu. Ubora wenu mnaamrishana mema, mnakatazana mabaya. Tuliacha kukatazana mabaya, tuliacha kuamrishana mema. Mwenyezi Mungu akatupiga kiboko, akatupiga ghafla. Na kuna mengi ambayo yanatokea ambayo ni side effects za kuacha watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mmoja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutotujibu dua zetu, kutotuangalia kwa jicho la huruma. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar au la tad'unna Allaha fala yustajaba lakum. Hayo yote ni natija ya watu kuacha kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Lazima tukamatane mikono. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, msaidie, mnusuru ndugu yako akiwa dhalim au akiwa anadhulumiwa. Ikiwa ni dhalim, unamkamata asidhulumu, unamkanya, unamwambia sivyo. Ikiwa ni madhlum, unamtetea asidhulumiwe. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi katika Uislamu. Ubora wetu sisi ni kuamrishana na kukatazana, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuita umma bora. Lu'ina alladhina kafaru ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Waliolaaniwa huko nyuma kupitia ulimi wa Daud, Isa ibn Maryam na Bani Israil, walilaaniwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya, kupicha mipaka, kuchupa mipaka, kufanya maovu na maasi wazi wazi, dhahir shahid. Lakini pia walikuwa hawakatazani mabaya wanayoyafanya. Kutokatazana mabaya, kutoamrishana mema ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi. Leo katika jamii yetu kuna moja miongoni mwa mambo ambayo asbahat ada, bali ittakhadhahu ba'dhu nnasi dinan. Ili jambo limekuwa kama ada, ni desturi katika mujtamaina alislami Zinjibari au mujtamaa alislami. Kila unapokwenda katika miji yetu utalikuta ili jambo lipo, watu wamelifanya kama ada yao kwamba hawawezi kuepukana nalo, na wengine wamelifanya kama ni dini, wakajiweka katika nafasi ambayo inachekesha kwa hakika. Tutakavyokuja kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alladhi rawahu al-Bukhari fi Adab al-Mufrad anasema, yubsiru ahadukum al-qadha fi aini akhihi wala yara al-jad'a fi ainihi. Hadithi hii ni Hasan al-Bukhari katika kitabu chake cha Adab na wengineo wameisimulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwalaumu na kuwapa somo na darasa wale ambao yashtaghiluna biuyubi al-akharin, kazi yao kubwa wao katika hii dunia hawashughuliki na nafsi zao, wanashughulika na watu wengine, aibu zao. Yubsiru ahadukum alqadha fi aini akhi, mmoja wenu kwa nini analiona kosa la mmoja ndugu yake? Kwa nini anauona unywele uliokuwa umeganda katika jicho la ndugu yake?
Ndio maana ya karibu sana katika hadithi hii. Alqadha ni uchafu ulioganda kwa maji au vumbi au unywele katika jicho. Sasa watu wanalaumiwa katika hii hadithi kwamba kwa nini wewe inakuwa haraka sana kuliona jicho la ndugu yako uchafu wake ulivyoganda, wala tara aljadha, wala huoni tawi la mti lilosakama katika jicho lako. Aljadha ni kipande cha mti, kinaweza kikawa kikubwa. Alqadha ni uchafu mdogo, unaweza ukawa unywele, unyoya, uchafu wote, vumbi vumbi lilokaa katika jicho. Sasa mtu huwa anaona zaidi unywele wa jicho la mwenzake, wakati katika jicho lake yeye kuna gogo, kuna kipande cha mti, kuna kitawi kimeganda, hakioni yeye. Imekuwaje kuona dogo lakini kubwa hulishughuliki? Hii hadithi ina maana kubwa sana. Kuna watu wanaona vipande vidogo vidogo sana, uchafu mdogo mdogo sana katika nafsi za wenzao, katika macho ya wenzao, katika maisha ya wenzao, lakini kama ataanza kupekuliwa yeye ana migogo na mitawi na mibao ya machafu katika jicho lake. Kwa maana nyingine kwamba anza kujishughulisha kusafisha jicho lako lililokuwa na uchafu mwingi kuliko kushughulika na jicho la mwenzako lililokuwa na unywele tu. Ibda binafsik. Katika Qur'ani Allah anasemaje? Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Atamuruna an-nasa bilbirri, mnawaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, lakini mnajiacha wenyewe. Unaona unywele ulio katika jicho la mwenzako, unasahau ujiti uliokuwa katika jicho lako. Ibda binafsik. Mshairi al-Hakim anasema ya ayuha almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'lim tasifu ad-dawaa lidhi siqami wa dhana, tasifu ad-dawaa lidhi saqamin wa dhana kaima yasahu bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu min ar-rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu. Ibda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat fa idha intahaita anhu fa anta hakimu, au fa idha intahat anhu fa anta hakimu. Wa naraka tuslihu min ar-rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu. Mshairi huyu anakwenda mule mule katika tubsiru alqadha fi aini akhika wa tansa aljadha fi ainik. Alimamu Hasan al-Basri katika mtiriri wa kutilia nguvu maneno haya anasema la yatahaqqaqu imanu ahadikum hatta la yaiba an-nas biaibin huwa fihi, haifikii kikomo cha ukweli imani wa mtu mmoja miongoni mwenu mpaka aache kutia aibu watu mambo ambayo yeye mwenyewe anayo. Hii mambo ya kutiana tiana aibu, dosari dosari, kufuatiliana fuatiliana, si katika mwendo wetu sisi Waislamu. Hadithi ni nyingi. Abi Barzat al-Aslami amesimulia moja katika hizo, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbahu la taghtabu al-muslimin la tattabi'u awrati an-nas fa inna man tatabba'a awrati an-nas tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu fadhahahu Allahu walau fi qa'ri dari. Hadith kama hizo. Usifuatilie aibu za watu, utakapofuatilia Allah atakufuatilia za kwako. Mushakala jazaan wifaqa, balagha hiyo. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Lakini wapi wapi? Na ubaya utakuwa ubaya zaidi pale ambao wanaoshughulika na aibu za watu, eti sisi tunawategemea kwamba ndio mashekhe.
Ndio muslihun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Wanajiweka katika daraja moja sawa sawa eti na nukadi wale katika shurahu au katika rijali ya aljarh wa ta'dil, kwamba yeye naye ni kama Yahya ibn Ma'in, yeye naye ni Abu Zur'a, yeye naye ni Ahmad ibn Hanbal na watu kama hao. Anajiweka yeye katika daraja ile, fulani mushrik, fulani zindiq, fulani kafir, fulani mubtadi, fulani dal. Mkimsikia mtu aina hii anayefuatilia fuatilia watu na kuwaita watu majina ya ajabu ajabu, hebu muulizeni suala moja. Wewe unasema fulani kapinda, fulani kapotea, fulani ni mushrik, fulani ni mubtadi, fulani ni zindiq. Hebu tueleze wewe, je, akisema mimi ni muwahid, mimi ndo katika firqatu najia, mimi ndo katika watu waliobakia, mimi, mjue hapo hamna mtu, wala msishughulike tena naye, nakira. Lakini akisema pia mimi ni binadamu na makosa na aibu zangu, muulizeni, ehe, sasa tuambie na wewe makosa yako na aibu zako ni zipi? Awatajie na nyie za kwake. Qatada anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za mwingine taja aibu zako. Adrakna min as-salafi man la yara salata wasiyama ibadatan innama kafu an a'radi nnas. Anasema tumekutana na watu katika salaf walikuwa wakiona ibada ya sala na saumu sio nzito kiasi hicho, isipokuwa ibada nzito na kubwa ni kujizuia na kusema sema heshima za watu na kuwaumbua watu. Jambo kubwa hili. Swala unajifanyia wenyewe, ibada unajifanyia mwenyewe, na kila mmoja ni lazima afanye. Lakini kusalimika na kuwasema sema watu heshima zao na aibu zao ni jambo kubwa sana. Lakini tupo miongoni mwa watu tuko hivyo. Naam. Wa sharru alqaumi man biuyubi nnasi munshaghilan mithlu dhubabi yurai mawdhi'a alilali. Mtu mwovu, mtu mbaya sana ni yule mtu ambaye anashughulika na makosa ya wengine, yani halikatizi jambo lolote, halitokei jambo lolote. Na hawa watu ikiwa ni katika ulama, shuyukh, eti duat, utawakuta wanavyozungumza na kufar mulhidin haqiqiyin, sio kama wanavyozungumza na ndugu zao Waislamu. Anawezekana kafiri akautukana Uislamu, akaitukana hijab, akaitukana Quran, lakini hukuti rudud zilizochupa mipaka na qillatul adab kama zile rudud za kijingajinga utakazozisikia dhidi ya shuyukh amthaluhu au duat amthaluhu au ikhwa katika dini. Mambo ya ajabu kweli kweli, mambo ya ajabu kweli kweli tunaishi nayo sisi katika jamii, katika ulimwengu wetu wa leo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha sisi kushughulika na hali zetu, kupambana na nafsi zetu, kusuluhisha kilichokuwa katika nafsi yako kwanza kabla ya kukimbilia kuwanyoshea vidole watu wengine. Tubsiru alqadha fi aini akhik watadau aljadha fi ainik, unywele tu umekushughulisha sana katika jicho la ndugu yako, tawi zima, ujiti mzima unauacha, unaharibu macho yako. Shughulika na hali yako, tawadha, kuwa humble person. Mmoja aliuliza, nikiwa vipi ndo nakuwa mutawadhi? Anasema la tara man huwa akbara minka sinnan illa qulta hadha khairun minni liannahu sabaqani ila alislam, sabaqani ila fi'li alkhair. Anasema siku yoyote ukimwona mtu mzima aliyekupita miaka, sema huyu atakuwa bora kuliko mimi, kwa sababu ameshasali sana huyu, amenitangulia katika Uislamu, mambo ya kheri mengi ameshayafanya. Wa idha raaita man huwa asghara minka sinnan, na ukimwona mdogo mtoto sema hadha khairun minni liannani sabaqtuhu ila almaasi wadhunubi, huyu mtoto atakuwa bora kuliko mimi, huyu mtoto atakuwa bora kuliko mimi kwa sababu nimeshamtangulia katika kuasi na kufanya madhambi. Wewe utakuwa mutawabu, lakini sio tastaridhu aladalat, kila mmoja kwa kweli hayuko sawa, akapinda sijui kiende vipi. Na wewe mimi sawa, unateremshiwa wahi, unayajuaje haya mambo wewe? Unafahamu vipi? Alafu una challenge watu ambao hata ukucha wao hufiki. La yaruddu ala nnasi illa man kana mithlahum au a'lama minhum, hakuna mtu anayewarudi watu isipokuwa ima amewazidi elimu au yuko sawa sawa nao. Leo utaona vitoto vinawaradi watu waliokuwa, ya subhanallah, ya mautu zur inna alhayata dhamimatun. Mmoja katika Abul Ala al-Ma'arri asema ya mautu zur fa inna alhayata mariratun. Mambo yanapokuwa makubwa, maajabu ya dunia yanapozidi, anasema Israeli uko wapi? Njoo nichukue niondoke. Nimeona katika ajaibi dunia ma la yutaq. Na zama hizi ambazo sisi tunaishi ndio wakati ambao tuko nao sisi. Ndugu zangu, aslih nafsaka awalan, aslih uyubaka awalan, suluhisha aibu zako, suluhisha matatizo yako. Usikimbilie tu aibu za watu wengine, usikimbilie tu kutaka kutatua matatizo ya watu wengine. Jiangalie mwenyewe nafsi yako kwanza. Alimamu Shafi'i katika maneno yake ya hekima ya kuonyesha kwamba yeye ni mutawadhi, anasema uhibbu salihina walastu minhum la'alli anala bihim ash-shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bidaa. Anasema mimi nawapenda sana watu wema, lakini maskini mimi simo katika wema. Nawapenda sana salihin, watu wazuri, lakini mimi simo, mimi hamtonikuta katika hao wema. Na nawachukia sana ambao madhambi ndiyo biashara yao, japokuwa mimi na wao tuko sawa katika biashara hiyo. Mwangalie Shafi'i, ujue hao ndo kibar. Tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Hawa ndo wakubwa. Tumeambiwa tujifananishe na wakubwa, hata kama hatukutokuwa kama wao, kujifananisha na wakubwa ndio kufaulu kwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa una tabia wewe ya kufuatilia fuatilia, kufichua fichua aibu za watu, achana nayo, shughulika na aibu zako. Kama una tabia ya kuangalia zaidi mapungufu ya watu, achana nayo. Dunia hii yose, sote sisi ni wachafu, ni kulluka aurat walinnasi alsunu. Sote sisi ni aurat, sote sisi tuna mapungufu. Au kama huna utuambie, kama wewe uko sawa katika kila sekta utueleze, tupate kujua kwamba katika nukadi tunaowasikia mtu fulani yuko perfect. Man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani yule ambaye hawahi kukosea hata siku moja, hana dosari na wala katika ukurasa wake hukuti wrong hata moja, faili yake yote imejaa excellent, excellent, excellent. Ni nani? Yuko wapi? Hatujawahi kumuona. Jitahidi sana uachane na haya. Inshallah tukutane tena katika gumzo letu na nasaha zetu za adhuhuri katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.